I want now, with the powers conferred to me by the National Governing Council of Kenya National Union of Nurses, the National Executive Council of Kenya National Union of Nurses, to officially declare the strike for the Kenya National Union of Nurses that started on 5th December 2016 officially suspended.
Ndivyo mgomo wa wauguzi uliopelekea maelfu ya Wakenya kutaabika nchini ulivyokamilika. Hii ni baada ya vikao kadhaa vya mazungumzo vilivyoleta pamoja baraza la magavana, maafisa kutoka Wizara ya Afya sawia na mawakala kutoka kwa muungano wa wauguzi. Mikataba ikatiwa sahihi hadharani na maafisa kutoka kaunti zote 47 na kukabidhiwa magavana waliokuwepo. Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa wauguzi Seth Panyako, ndio mwanzo wa mkoko kualika maua.
Now we have a recognition agreement and we have agreed that within 60 days from January, we are going to complete the collective bargaining agreement.
Because as we negotiate the collective bargaining agreement, it will go for 4 years, and therefore Kenyans will be assured of services.
Baraza la magavana nalo limetoa wito kwa madaktari wanaoendelea na mgomo kuiga mfano huo na kujiwasilisha kufanya mazungumzo na wadau ili kutafuta mwafaka wa mgomo huo.
And therefore they have been told by the court to obey the court order and call off the strike and then create the atmosphere required for negotiations.
Katika kikao hicho kilichoandaliwa katika makao makuu ya baraza la magavana, waziri wa afya Cleophas Mailu alitoa changamoto kwa madaktari kujali maisha ya Wakenya wanaoumia.
At the end of what we do, even if we agree, we would have lost lives. And therefore, I ask them to cushion their excesses with resilience, to be able to humble themselves and ourselves.
County governments are free, not tied to take any precipitate action.
Japo mgomo umesitishwa, Wakenya waliendelea kususia kufika katika hospitali za umma, labda wakihofia kuwa huenda mambo sio kama walivyosikia, ikizingatiwa kuwa sio mara ya kwanza yao kusikia matangazo ya kusitishwa kwa mgomo wa wauguzi. Hata hivyo, ni matarajio ya wengi wa wagonjwa kama hawa kuwa kuanzia kesho watapokea huduma za wauguzi wanapoendelea kusubiri madaktari.
Huku wauguzi wakiendelea kurejea kazini, wito huo pia umetolewa kwa madaktari ambao wanashikilia kuwa katu hawatorejea kazini hadi pale serikali itakapotekeleza mkataba wao wa makubaliano. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.